Maneno haya sio maneno madogo, sio maneno ambayo yanafaa, ni maneno ya kufayo sana kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu maisha yako si yako. Yuko aliyekuruhusu upate kuwepo katika ulimwengu huu, na siku moja atasema njoo, na wewe utaenda, lakini utamwambiaje? Ndio maana leo katika viwanja hivi tunataka kukupa neno ambalo ukiondoka duniani litakusaidia sana. Yesu atakuwa rafiki yako, na urafiki huu tunaanza nao leo, sio kesho. Maana huko duniani hakuna wanaokoka, wote wameokoka, ila huku kwetu tuko wenye dhambi, wako waliokoka. Huku kwetu wako wahubiri. Mbinguni hakuna anayehubiri. Utahubiri nini mbinguni? Hawanywi pombe. Hivi mbinguni wanakunywa pombe? Ni vibaka wako mbinguni, vibaka kweli? Kama wako, punga mkono wako. Rafiki zangu, Biblia inasema kuona mbinguni ni watakatifu wote, ni watakatifu wote. Na uzuri wake ambao nataka kukukumbusha, kwenda huko hakuna anayekukwepa. Safari ile haiahirishwagi, kwamba samahani Mungu, samahani sana Baba, sijafua nguo. Utaenda tu. Mwambie mwenzako utaenda tu. Hata kama leo watu wanakupetipeti kwamba wewe ni mtu bora, wewe sio bora machoni pa Mungu. Utakuwa bora tu kama Yesu atakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nikutake mtu wa Mungu, achana na ujeuri. Ujeuri haukusaidii. Ungekuwa sio wakufa, ningesema endelea kufanya ujeuri, nani atakuweza? Lakini kwa sababu ujeuri huo ni ujeuri machoni pa huyo rafiki yako, lakini mbele za Mungu anadai wote tumnyenyekee. Kwa hiyo usikae kama mbabe. Mwingine anakaa kwenye mikutano hii kama mbabe. Wewe ni mbabe kwa nani? Mwangalie mwenzako huyo usoni, mwambie wewe ni mbabe kwa nani? Utakufa wewe kweli? Mwambie utakufa. Na kama sasa nimekuwekea maneno haya machache nikuonye, uwe mtulivu, uwe muungwana, uwe na utayari kwamba Mungu asante kwa watu wa Jerusalem Spiritual Center kuleta neno hili viwanjani. Mikutano hii inagharimu vitu vingi sana. Ukiangalia hizi spika sio hela ndogo. Sisi ndani ya kanisa ziko spika tumetundika zinatutosha. Kwa nini tununue haya mengine? Ni kwa ajili yako. Mwambie mwenzako ni kwa ajili yako. Bado namuona huyo bado mjeuri. Mwambie huyo huyo, msukume kidogo. Mwambie bwana, mbona unaendelea kwa mjeuri? Usikiagi? Mhubiri wangu karibu.